Karibu, hapo ndo nyumbani kwangu.
Thank you. Ah, ni pazuri by the way.
Asante. Na unakunywa kinywaji gani?
Chochote. Thank you. So, umefikia wapi kesi yako unayoifuatilia?
Tayari tumeshawatambua waliomteka Muna, hivyo msako kuwatafuta bado unaendelea.
Okay.
Yeah.
Nyumba yako ni nzuri sana na unaonyesha ushupavu kwenye kuijenga the way na kazi yako ilivyo.
Asante. Sasa hivi ndo naona umuhimu wa babangu alivyokuwa ananichapa nikazane na masomo. Mwanzo nilihisi kama ananionea. Sasa hivi nimekuwa nimeyaona. Kuwa huru, jisikie upo nyumbani.
Hawa, nimekuletea chakula kwa sababu hujala tangia asubuhi. Najua tuna tofauti, lakini inabidi ule, kisha tutaliongelea hili
Lipi hilo?
kuhusu Abi. Hawa, mimi na wewe ni ndugu, hatuwezi kununiana hivi kwa sababu ya kumgombania mwanaume.
Unafikiri ni kirahisi rahisi tu mapenzi huwa yanasahaulika? Suzi, nilimpenda sana Abi. Licha ya hadhi yake, mapigo yangu ya moyo yalikuwa yakienda mbio kila nilipokuwa nikimuona.
Lakini hukuwahi kumwambia kuhusiana na hisia zako. Hata mimi hukuwahi kuniambia. Ningejuaje sasa? Hawa, wote sisi tunakujua kuwa wewe ni mama huruma. Hivyo nilihisi unafanya kwa sababu ya kusaidia watu.
Unajua ni kwa nini sikumwelezea juu ya hisia zangu kwake? Yote ni kwa sababu yako Suzi. Ulikuwa ukimchukia na kumwona kama takataka, kitu ambacho kilisababisha kila akiniona anichukie na mimi pia.
Najua sikufanya vizuri mwanzo.
Ndiyo, kwa sababu yako umesababisha nimkose mwanaume nimpendaye, na wewe uliosababisha leo uko na faidi.
Kweli mwanamke mzuri hivi ndo unaenda kumuoa?
Ndiyo mjomba, na nikiweka vitu sawa nitamleta aje akuone.
Kaka, kiukweli huyo wifi ni mzuri sana, yupo kama malaika.
Unataka kumwona?
Ndiyo,
Usijali, utamuona. Mjomba, mimi kwa sasa maisha yangu sio mabaya. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Fina nielekee naye mjini ili akaendelee na masomo yake huko.
Mbona unataka kujipa mzigo mwanangu?
Hapana mjomba, huu ni wajibu wangu. Baada ya wazazi wangu kufariki, wewe ndio umenilea. Kwa hiyo huu ni wakati wa kumlea mwanao kama kulipa fadhila.
ndiyo baba, na mimi nataka kwenda mjini.
Sawa. Mimi sina pingamizi juu ya hilo. Ila ninachokuomba ulifikirie kwa makini.
Sina shaka juu ya hilo, wewe ndoa shaka.
Utakuwa umenisaidia sana. Kwa sababu shule zetu huku ziko mbali sana.
Nalijua hilo, na ndio shule zetu. Tutafanyaje sasa mjomba? Fina,
Naam kaka.
jiandae kuelekea mjini.
Sawa.
Lakini nakusihi sana. Usiende huko ukawa unashangaa mataa. Ifate elimu. Umenielewa?
Ndiyo baba, nimekuelewa.
Elimu ndio ufunguo wa maisha. Siku zote huwa nakwambia mwanangu.
Sawa baba, nimekuelewa na nakuahidi nitasoma kwa juhudi zote ili nije nikusaidie.
Sitaki kuamini kwamba leo niko meza moja na wewe na nakula chakula ulichopika wewe.
Ndo hivyo.
Chakula chako kitamu sana, japo hakija kufikia wewe.
Umeanza mambo yako. Hebu tuachane na haya. Naomba niambie kuhusu familia ya Pasa. Maana leo nilivyoenda kuhoji kama kuna kitu hakijakaa sawa.
Okay. Tami hakuwa mke wa kwanza wa Pasa, bali Pasa alikuwa na mke wa kwanza hapo awali, lakini alifariki. Baada ya hapo, Tami na Pasa walikubaliana waishi pamoja ili wawalee watoto. Kipindi hicho Tami alikuwa na mtoto mdogo, Pasa alikuwa na mtoto mdogo, na baada ya mke wake kufariki wakaamua kuwalea watoto.
Mbona sijaona hao watoto? Na hii ni mara pili naenda pale nyumbani kwao.
Ya, hujaona kwa sababu mtoto wa Tami yuko shule boarding, na kuhusu mtoto wa Pasa alipotea siku kadhaa baada ya kifo cha mama yake, na tena alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mungu wangu. Kwa hiyo mpaka leo haijulikani wa mtoto alipo.
Siwezi kulisemea hilo, lakini point ya muhimu ni kwamba Tami alikuwa secretary katika ofisi ya mke wa Pasa, na inavyosemekana mke wa Pasa alikufa kwa sumu, japokuwa hakuna ushahidi juu ya hilo.
What? Mke amekufa kwa sumu na mtoto amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Hii imekaaje?
Ndio hivyo. Anyways, japokuwa wewe ndio unafuatilia hii kesi, huenda utajua mengi zaidi.
Hapa kuna kitu sio bure.
Dada Hawa, upo sawa?
Ndiyo, niko sawa.
Jana nilisikia ugomvi Kati yako wewe na dada Suzi. Najua hapo mwanzo ulimjali sana kaka yangu, lakini kwa sasa anampenda dada Suzi.
Wewe je, uko tayari Suzi aolewe na kaka yako licha ya dharau na masimango aliyomfanyia?
Mimi sijui chochote kuhusu mahusiano, na najua kwamba dada Suzi hakuwa mtu mzuri hapo mwanzo, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda alibadilika kiasi kwamba hata kaka alimsamehe kwa yale yote yaliyotokea.
Lakini bado haibadilishi kitu. Mimi ndo nilompenda kaka yako wa kwanza.
Nyie wote ni watu wazima. Naona kaka akirudi, mkae chini nyie wote watatu ili muweze kuondoa tofauti zenu.
Hata mimi namsubiria Abi pia. Huenda akirudi nikimwelezea hisia zangu atabadili mawazo.
Karibu.
Karibuni makamanda.
Asanteni, kwani na amani. Nitaenda straight to the point kwa sababu najua kila mmoja yupo busy. Tayari watekaji wameshajulikana, hivyo tupo katika msako wa kuwakamata.
Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Pia nina maswali juu yenu nyinyi wawili. Wewe na marehemu kulikuwa kuna nini kinaendelea nyuma pazia?
Najua sikusema ukweli, ila nataka kuweka wazi. Muna alikuwa na ujauzito wangu.
Je, ulikuwa unalijua kuhusu hili? Kwa mume wako alimpa ujauzito mdogo wako?
Ndiyo, lakini ilikuwa ni bahati mbaya.
Una uhakika? Kwa sababu hakuna mwanamke yoyote angeruhusu hiki kitu kitokee. Na ulifanya maamuzi gani baada ya kujua ukweli?
Nimesema kawaida tu. Kama jambo limeshatokea, lishatokea. Hakuna jinsi.
Eti Mr. Pasa, baada ya kujulikana ukweli kulikuwa kuna amani kwenye familia?
Kiukweli hapana. Hakukuwa na amani hata kidogo. Na ilikuwa ngumu sana mke wangu kulipokea.
Lakini marehemu hakuwa mjamzito.
What?
Ndio hivyo.
Nampenda. Nampenda sana Abi. Na dhumuni la kuja Dar ni kuja kumwelezea hisia zangu, lakini umenipokonya.
Hawa, mimi na wewe ni ndugu. Hatuwezi kununiana hivi kwa sababu ya kumgombania mwanaume.
Unafikiri ni kirahisi rahisi tu mapenzi huwa yanasahaulika? Suzi, nilimpenda sana Abi licha ya hadhi yake. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa yakienda mbio kila nilipokuwa nikimuona.
Lakini hukuwahi kumwambia kuhusiana na hisia zako. Hata mimi hukuwahi kuniambia. Ningejuaje sasa?
Wote sisi tunakujua kuwa wewe ni mama huruma. Hivyo nilihisi unafanya kwa sababu ya kusaidia watu.
Unajua ni kwa nini sikumwelezea juu ya hisia zangu kwake? Yote ni kwa sababu yako Suzi. Ulikuwa ukimchukia na kumwona kama takataka, kitu ambacho kilisababisha kila akiniona anichukie na mimi pia.
Najua sikufanya vizuri mwanzo.
Ndiyo, kwa sababu yako umesababisha nimkose mwanaume nimpendaye, na wewe uliosababisha leo uko na faidi.
Mama yangu, kipenzi changu, niambie mpenzi, mbona huongei? Upo sawa kweli?
Abi, nifanyeje? Imefika stage hawa wananichukia.
Hebu tulia kwanza, uniambie nini kinaendelea. Mbona kama unalia?
Ukija tutaongea.
Hapana, nawezaje kuwa na amani wakati najua haupo sawa? Niambie nipande gari sasa hivi nije.
Hapana, zilikuwa tu ni hasira baby. Kwa sasa hivi nipo sawa baada ya kusikia sauti yako. Kwa hiyo ukija tutaongea.
Una uhakika hautaki nije?
Ndiyo, ukija tutaongea vizuri.
Pia nakuja na mtoto wa mjomba. Nilitaka nikupe taarifa ili ujue kuhusu hilo. Ni mdogo, anasoma primary.
Sawa, haina shida, njoo naye.
Basi sawa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli kweli. I love you.
Tami, unajua mimi nashindwa kuelewa kinachokuhangaisha ni nini?
Hivi kwa nini ulisema ukweli kuhusu wewe na Muna?
Ulitaka nifanye nini? Nidanganye? Wakati afande alikuwa ameshaanza kuhisi. Hebu ngoja kwanza. Kinachokuuma wewe ni mimi kusema ukweli au kuna kingine nyuma ya pazia?
Tayari umeshaharibu kila kitu. Vipi kama polisi watahisi nimemuua Muna kwa sababu ya wivu?
Kama hujafanya, kwa nini ujipe pressure? Wale si wajinga au watoto wadogo waje kukamata wewe bila kosa. We vipi?
Lakini
Lakini nini? Mbona unachanganyikiwa kama wewe ndio muuaji?
Mungu wangu, wale jamaa kama wakikamatwa nimekwisha. Lazima watanitaja. Nifanye nini?
Jambo afande.
Jambo. Jana niliwaagiza watu wa IT waweze kuifuatilia simu ya Muna. Je, kuna chochote ambacho kimepatikana?
Ndio, kuna voice imerekodiwa kati ya marehemu na dada yake.
Sawa, hebu tusikilize.
Wewe Mashuka yangu meupe yameenda wapi?
Nimeyatandika chumbani kwangu kwa maana leo ni zamu yangu kulala na Pasa.
Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Sasa nasema hivi, mume wangu ni wangu peke yangu, na hiyo mipango yako naomba uiondoe kichwani mwako kabisa, kwa sababu Pascal ni wangu peke yangu tu.
Dada, umesahau kama wewe ndio ulohusika na kifo cha Mama Tony pamoja na kupotea kwa Tony? Hivi unadhani Pascal akijua atakupenda tena, ama hiyo nafasi unaoipambania wewe ni nafasi ipi?
Unanitishia sio? Wewe ndio unayejua ukweli wote, na ukiendelea hivi Muna, basi nitakupoteza kama nilivyompoteza Tony na mama yake.
Dada, ukiendelea kuingilia penzi langu na Pascal, basi nitakupeleka polisi, maana ushahidi wa maneno yako wote ninao.
Nenda ofisi ya pili, chukua waranti, tuenda kumkamata Tami.
Sawa afande.
Andaa gari, tunaenda kumkamata mhalifu. Sawa.